Hello, habari. Kama kawaida, mimi naitwa Dr. Merry. Mimi ni mtabibu wa tiba asili na mitishamba na mambo yote ya asili, matambiko na kadhalika. Karibu sana katika chaneli hii. Kama wewe ni mara ya kwanza unaungana nami katika video hii, na kuomba subscribe chaneli hii na ushare video, ulike na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia wa chaneli hii ya Dr. Merry. Karibu sana ndugu mpendwa mtazamaji wa video hii. Leo naenda kufundisha vitu adimu sana na kukaribisha wewe, awe ni mpagani, Mkristo pamoja na Muislamu, sichague mtu yoyote, unaruhusiwa kutazama video hii na kujifunza. Uwe ni mwanamke, mwanaume, uwe ni kijana, uwe ni mzee, unaruhusiwa kujifunza katika chaneli hii. Watu wote ni wapendwa katika Mungu. Tunaishi kwa imani na matendo. Karibu sana katika chaneli hii, na moja kwa moja nitaenda kufundisha namna ya kutatua changamoto ya figo pamoja na ini. Kama wewe unasumbuliwa sana na maradhi haya ambayo nimekutajia hapo, ini lako limefeli, limebadilika rangi mpaka limekuwa njano, homa ya ini tunasema, na pamoja wewe unasumbuliwa na mapafu kujaa maji, na pamoja wewe unasumbuliwa na figo kujaa maji, figo kufeli. Hayo maradhi matatu ambayo nimekuelezea hapa, naenda kukufundisha hatua kwa hatua namna ya kutatua changamoto yako. Unawezaje kutatua changamoto yako? Sikiliza kwa makini video hii mpaka mwisho ili uweze kupata darasa na uweze kukamilisha darasa hili ambalo nalifundisha hapa. Huu unaouona huu hapa unaitwa mzalia nyuma. Kama unavyoona una vimbegu vyako vya kuzalia nyuma, unazaa matunda kwenye matawi yake kwa chini. Huu hapa unaitwa mzalia nyuma. Huu mzalia nyuma uko katika kila mahali, unajiotea sehemu mbalimbali, lakini huwezi kupata porini. Huu mzalia nyuma unaweza ukaupata karibu na nyumbani tu au katika mashamba ambayo wanalima watu. Kwa hiyo kuna mimea ambayo inatusaidia sisi. Mimea hiyo huwezi kuipata porini, mimea hiyo utaipata karibu na nyumbani. Kwa nini? Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Hawezi kukupelekea mimea ambayo inaweza ikakusaidia haraka haraka akaipeleka porini, anakuwekea karibu na mazingira ya nyumbani, mazingira yanayokuzunguka wewe, ili uweze kutatua changamoto yako. Kati ya vitu ambavyo vinakupa mwili nguvu na afya, ustawi, vinakuongezea maisha, urefu wa kuishi miaka mingi ni mimea. Mimea ni namba moja katika kutupa sisi chakula. Sisi tunapata chakula kutoka kwa mimea. Uhai wetu unatoka, tunategemea mimea. Kwa hiyo mmea ukiutumia kwa usahihi utakusaidia na utakupa miujiza mikubwa sana. Wewe unasumbuliwa na ini, unasumbuliwa na mapafu kujaa maji, figo inakusumbua na maradhi, umehangaika sana katika hospitali na pengine hujapata utatuzi. Basi tafuta huu mmea, chuma mingi mingi, ichemshe. Chemsha ndani ya dakika 10, then utauacha upoe. Utapima kwenye kikombe cha chai. Utapima katika kikombe cha chai na utatumia kutwa mara tatu. Tumia kutwa mara tatu ili ikusaidie kuondokana na changamoto yako. Utatumia kutwa mara tatu ndani ya miezi miwili. Tumia ndani ya miezi yako hiyo miwili ili uweze kupona. Ili uweze kupona haraka na uweze kupona kabisa changamoto yako, tumia dawa za asili muda mrefu. Dawa za asili zinaenda taratibu na dawa za asili matokeo yake yanakuja taratibu. Huwezi kutumia dawa ya asili ukategemea matokeo yapate kwa haraka. Hapana. Tumia kwa muda mrefu uweze kupata matokeo na uweze kupona kabisa. Kwa hiyo huu mmea utakusaidia maradhi ambayo nimekutajia hapo matatu. Hayo maradhi utaweza kupona kabisa changamoto yako. Naitwa Dr. Merry, naomba ushare na kulike, subscribe chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu na kupata maarifa mbalimbali ambayo nayafundisha hapa kila siku. Kama wewe umesumbuliwa sana, basi tumia njia hii ambayo nimekuelekeza hapa. Utachukua huu mmea pamoja na mizizi yake.
Utang'oa na mizizi pamoja na matawi yake, na utakuwa unauchemsha, unakunywa kutwa mara tatu kwenye kikombe cha chai. Ndani ya miezi yako 2 utakuwa ushapona kabisa, na utaona maendeleo ni mazuri sana. Kwa hivyo tumia huu mmea kusaidie sana, na utanishukuru na utaleta ushuhuda katika akaunti yangu hii, utaleta ushuhuda mwenyewe. Ndugu mpendwa mtazamaji, kama wewe unasumbuliwa na maradhi ya mwili, maradhi ya kichawi, maradhi ambayo ni ya kibiolojia, maradhi ambayo unatupiwa ya kijini, maradhi ambayo umehangaika sana kupata utatuzi na umeshindwa, umekata tamaa, basi nakwambia hapa ni sehemu sahihi, na amka, amka uweze kupona changamoto yako. Unasumbuliwa na ndoa, unasumbuliwa na kazi, unasumbuliwa na biashara, changamoto unakutana nazo heka heka nyingi, upati pesa. Chaneli yangu hii itakusaidia wewe kutatua changamoto zako. Nitakuhudumia popote ulipo na nitakusaidia popote ulipo. Chukua mawasiliano yangu, bonyeza alama ya kujumlisha 255 787 23 20 81, utanipata kawaida na katika WhatsApp. Tutaweza kusaidiana changamoto ambazo zinatusumbua kwenye maisha yetu. Mtazamaji wa video hii, nakushukuru sana na karibu sana.